Ukiwa mtoaji utakuwa bora. Mtu yoyote ambaye ni mwaminifu, mtoaji, mwadilifu, anastawi. Hawezi kuwa maskini. Kwa sababu umaskini unaambatana na kutokuwa na ukweli. Kutokuwa na ukweli, kumdanganya Mungu kwamba mimi sina, siwezi kutoa. Akipata anasema hii bwana, ninunue kiroba cha sukari ndani, kiroba cha unga ndani, mchele kilo 100 weka ndani. Anaweka ndani wakati hajatoa. Si mkweli, si mwadilifu, si mwaminifu. Mungu anajiuliza kama yeye amewahi kwa tumbo akanisahau mimi, mimi kwa nini mpe tena? Kwa nini mzidishie? Kwa nini muongezee? Kwa nini endelee kumpa mtu tapeli? Kwa nini endelee kumpa mtu mwizi? Kwa nini? Kwa nini niendelee kumkirimia mtu kama huyu? Wa kazi gani wakati yeye wazo lake anawaza tu mimi nikipata. Nimekiona kitenge kimoja cha wax kizuri sana. Yaani kile nikipata ile hela nitaenda kununua. Hawazi kwanza nitakapopata niwe bora, nimtolee Bwana. Yeye atanyosha mapito yangu yote, atafanya kitu kipya, atanibariki, atanipigania, atanishindia, ataniongezea, atanivusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Wanaotoa kwa uaminifu sio kama wanavyo vingi, wamejua mkondo wa kufungua ili kusudi viweze kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Umaskini tunaupenda, wala hajataja kiwango, wala yeye hata ukitoa. Mbona yule mama alitoa senti 2? Alikwenda kusema yule mama ametoa kulikoni watu wote. Watu walienda pale na vijana wao, mahouse boy, wanakokota na kuambia ma briefcase, wanashindwa hata kutembea, hizi hela zimejaa sana. Lakini Yesu akamuona yule mama wa senti 2. Kwa nini alimuona mama wa senti 2 wakati walikuwepo pale waliotoa hela nyingi? Ina maana Yesu ana upendeleo. Yesu aliangalia ukweli, aliangalia ubora. Hakuangalia wingi, aliangalia ubora. Unajuaje pengine wale walikuwa wameua, wamekaba watu huko, ndio akasema ngoja twende tukapeleke. Lakini yule mama alikuwa hana tena, haikuwa fungu la 10 wala alikuwa limbuko, ile ilikuwa ni sadaka ya upendo kwamba ngoja nitoe dhabihu hii, basi mimi na mwanangu tufe. Ukifikia kwenye utoaji, ndio maana watu hata ibada asubuhi wanachelewa, wanasema tunataka kwanza yule mama ashuke, manake anasema sana kuhusu habari ya kutoa, lakini wewe ni bora. Na ndio maana mimi maombi yangu leo ubarikiwe, ni maombi yangu leo uinuliwe, ni maombi yangu leo unyanyuliwe, ni maombi yangu leo ubadilishwe, ni maombi yangu leo ugeuzwe, ni maombi yangu leo uwe mpya. Bwana Yesu alisema usipokuwa mwaminifu kwa machache, huwezi ukawa mwaminifu kwa mengi. Kwa hiyo anaogopa ule mkondo wa baraka, unaogopa. Yesu anasema huyu nikimpa kingi kidogo hajatoa, anasema kidogo hiki siwezi kutoa kidogo. Aliyekupa ni nani? Aliyekupa ni nani? Kwa nini useme kidogo? Kutoa kwa uaminifu, kuwa mkweli. Kila unachokwenda kukipata ukitoa, unakuwa mwaminifu, tena unakuwa mkweli. Hawa vijana walisimama katika kweli, wanaambiwa kwamba mtachoma mishikaki nyinyi. Wakasema si tuko tayari. Kutoa ni sasa na kuchomwa kwenye tanuru la moto. Jamani, haiumi. Haiumi. Unahesabia shida lukuki ulichokipata, hiki nikitoe. Utakilolesa lolesa, akasema Mzalamo, utakigeuza geuza, hivi kweli? Hivi kweli mimi na shida zote hizi? Angalia, angalia, simu inaingia. Jiri nini? Ada. Lakini wewe unayo pale. Unajiuliza, nimefunga jioni, nina hamna kanyama kakuku na visamaki vile vibichi, ningeenda kumnunua samaki mkubwa kampapa nikamkanga jioni nikala, singependeza kuliko ni kutoa. Kwani mimi si nimejitoa mwenyewe dhabihu? Nimejitoa mwenyewe dhabihu, siwezi kutoa. Sio ukweli. Nataka leo tutoke kwenye kifungu cha umaskini, cha utumwa wa maskini.
Umaskini sio lazima usiwe na pesa, hata mawazo yanaweza kukuletea umaskini. Yanakuhubiria kwamba wewe ni mhitaji, hakuna mlango wote wa kutokea, shida zako ni za ajabu. Unakuja hapa kanisani unasema jamani, natamani kama kanisa lingekuwa na huruma wangenichangia mimi, maana mimi nina shida. Tunachuma hata dhambi, tunaondoa ubora. Tunaondoa ubora. Baadaye tunakuja tunashambuliwa na mapepo. Unaenda kanisani, kanisa gani hilo? Kanisa gani? Hawana kweli ya Mungu. Kumbe ukweli na ubora unao mwenyewe. Ukitoa kwa uaminifu itakufanya Mungu akuamini na kukupa zawadi. Maana hivi vyote tunavyoona, Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Haleluya.
Amen.
Ni huruma tu. Hivi vyote vyatoka wapi kama si huruma za Bwana?
Yes.
Hebu jiulize, toka umezaliwa mpaka leo umeshapokea vitu vingapi?
Mina.
Umepokea vitu vingapi?
Vingi. Yes.
Umeshika vitu vingapi?
Vingi.
Umeaminiwa kwa mambo mangapi? Yeye Bwana amekuamini kwa kukupa mambo mengi mengi makubwa ya ajabu ya kutisha.
Amen. Yes.
Ni nani kama sio yeye? Hatuwezi tukashangaa, hatuwezi tukastaajabu.
Bwana. Amen. Amen.
Wangapi wamekufa? Wangapi wengine hawatambui hata maana ya wokovu? Lakini wewe na mimi tumepewa neema hii. Nataka nikwambie usiwe mlegevu, songa mbele.
Amen. Yes.
Usiwe mlegevu.
Yes.
Usiwe mlegevu.
Yes.
Usiwe mlegevu.
Yes.
Usiwe mlegevu.
Yes.
Tunasikiliza mahubiri, shetani anahubiri nini kwenye maisha yetu? Anahubiri, oh, nafikia ukweli. Ingekuwa ukweli wangekwambia kutoa, kutoa. Yeye alimtoa mwanae wa pekee, tena afe, ateseke, aumie. Wewe huwezi ukaona ajabu? Huwezi ukaona ajabu? Tuna deni kubwa sana. Ili kusudi tuwe bora, lazima ujitambue kwamba mimi nina deni. Kila siku inapoitwa leo, ukijiona una deni, unatengeneza ubora. Ukijiona kwamba mimi sio mwaminifu, basi leo anza uaminifu kwa kila jambo na kila kitu unachokwenda ukipata katika mkono wako, katika hema yako, usisahau kumtolea yeye. Kuna vitu vingine tunalialia, hata mashetani wanatushangaa, hata malaika wanatushangaa, wanasema laiti kama tungekuwa wanadamu tukapata neema waliokuwa nayo wanadamu, tungekuwa mbali sana. Lakini hawa vijana walisimama kwenye msimamo wao.